Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Benki ya Exim ya nchini Korea Kusini imeonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya madini nchini Tanzania kutokana na uwepo wa fursa nyingi za uwekezaji hususan katika miradi ya kimkakati inayoratibiwa na serikali kupitia Wizara ya Madini. Hayo yamebainishwa Septemba 26 mwaka huu 2024 na mwakilishi mkuu wa Benki ya Exim ya Korea Kusini nchini Tanzania. Akizungumza katika kikao, mwakilishi huyo amesema kuwa ushirikiano wa Benki ya Exim ya Korea Kusini na sekta ya madini Tanzania utasaidia kuongeza ufanisi, ajira na mapato katika mnyororo mzima wa thamani madini na kuendelea kuimarisha Tanzania kama kitovu cha madini barani Afrika. Ameongeza kuwa kuwepo kwa ushirikiano huo kutafungua milango ya uwekezaji kwa kampuni za Korea Kusini katika kuchangia hususan katika matumizi ya teknolojia kwenye utafiti na uchimbaji pamoja na kuongeza mzunguko wa rasilimali fedha katika mnyororo mzima wa madini. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Msafiri Mbibo amesema kuwa sekta ya madini nchini Tanzania inaendelea kukua kwa kasi na kuendelea kutanua wigo wa mashirikiano ya kisekta hususan katika kuibua miradi ya kimkakati kwenye madini mkakati na adimu. Mbibo amefafanua kuwa pamoja na mambo mengine, Tanzania kwa kipindi kirefu imekuwa na mashirikiano ya kimkakati na Korea Kusini kupitia taasisi ya Geoscience na rasilimali madini, yaani KIGAM, katika kuendeleza na kuibua fursa mpya katika sekta ya madini. Ametumia fursa hiyo kukaribisha ujumbe kutoka Benki ya Exim ya Korea Kusini kushiriki katika mkutano wa kimataifa wa madini utakaofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Novemba 19 hadi 21 mwaka huu 2024. Katika kikao hicho, naibu katibu mkuu aliambatana na wataalamu wengine wa Wizara ya Madini. MOHAB TV, Dodoma.